Kumekuwa na kipindi cha maneno mengi sana, kumekuwa na maneno mengi ambayo yalikuwa yakizungumzwa na yaliyokuwa yakitokea mara kwa mara tangu kuvunjika kwa kundi la Yamoto Band. Tunafahamu kabisa hili ni kundi la vijana ambao walikuwa wamekusanyana pamoja wakiwa chini ya Mkubwa Fella na waliokuwa wamebarikiwa na kujaliwa vipaji tofauti tofauti, na kubwa zaidi ni kwamba katika kundi la Yamoto Band ilikuwa unatofautisha sauti ya kila mmoja kwa sababu kila mtu alikuwa na utambulisho wake na alikuwa na ile nafasi yake ya kujulikana yeye kama yeye. Nikumbukwa Mkubwa Fella aliporuhusu na kutangaza rasmi kwamba vijana hao hawatofanya kazi pamoja, ilikuwa ni majonzi kwa mashabiki zao wengi sana, na wengi waliumia kutokana na kwamba ni vijana ambao walikuwa tayari wameshazoeana, wanafahamiana vizuri, lakini pia ni vijana ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa tayari wamekuwa na nguvu kubwa wakiwa pamoja. Hapa nazungumzia Enoch Bella, mzee wa Kibezi, lakini namzungumzia Beka Flavour, mzee wa Kitune kidogo, namzungumzia Malo Mbosso ambaye anaitwa Mbosso Khan kwa sasa, pamoja na Aslay Isiaka maarufu kama Aslay. Sasa kubwa zaidi story nilokuletea leo ni kati ya Aslay pamoja na Mbosso Khan. Kulikuwa na maneno na sintofahamu kwamba watu hawa wamekuwa na tatizo kubwa, wamekuwa na kutokuelewana, kumekuwa na maneno ya hapa na pale, huku wengi wakisema moja kati ya vyanzo vya watu kutoelewana vizuri ni juu ya Aslay kukana kujiunga na WCB. Ikumbukwe hivi karibuni Aslay alitangaza kuungana na familia mpya kabisa ya Rockstar Africa, na alitangazwa kama msanii pendwa hapo na Diamond Platnumz wiki chache kabla ya kutangazwa ama siku chache kabla ya kutangazwa kwa Aslay Rockstar, alizungumza kwamba Aslay angekuwa katika mikono yake asingekuwa huyu tunayemsikia leo, angekuwa ni msanii mkubwa zaidi kwa sababu ana kipaji kikubwa na ana uwezo mkubwa. Sasa Aslay moja kwa moja ameamua kukunjua na kuwaonyesha watu kwamba yeye hana tofauti na Mbosso Khan, na hiki ndicho alichokifanya. Hebu msikie Aslay hapa akiimba Nadekezwa, ambayo ni ngoma ya Mbosso Khan ama Maromboso kwa zamani. Msikie hapa.
Ati salamu ulizonitumia zimenifikia, nipo salama hata usijali, nalishwa vitamu vinono na jiria, biriani ya ngamia, penzi twadalika na pokidani, nimekusahau nakumbuka tu lako jina, kidogo angalau meng'oa mizizi so kukata shina, penzi wakapanda dau mjini baba pesa fitina, mimi ukanidharau visenti haba mfuko mechina, na ndo uwezo wangu nipoishia, ningekupa nini tena? Kura yangu ya kupapasia, ukumeza ukatema, mi sina gari, ningekupa
Yes, huyo ni Aslay bana akiimba wimbo wa Mbosso. Aliimba kwa urefu kabisa na alishare katika Insta story yake. Hapa nimeukatisha tu, lakini ni moja kati ya vitu vikubwa sana. Hii ni ishara ya kuonyesha upendo na ukumavu zaidi wa game la muziki. Aslay ameimba wimbo huo wa msanii mwenzake Mbosso Khan Nadekezwa kwa ufundi mkubwa kabisa, na tunajua ana utaalamu wa sauti, lakini hii inaashiria kwamba kwa sasa hawa wawili wamemaliza tofauti zao ambazo zilikuwepo hapo awali. Inakumbukwa kwamba kwenye moja ya mahojiano ambayo Mbosso alifanya na vyombo vya habari tofauti tofauti, alieleza wazi kwamba hawakuwa sawa na Aslay, jambo ambalo lilipelekea kila mtu kumunfollow mwenzake Instagram, na ni moja kati ya kitu ambacho kilitengeneza story kubwa sana, kwa sababu hawa ni watu ambao wamekuwa karibu, wamekuwa kundi moja na wamekuwa wakiwasiliana. Na nzuri zaidi ni kwamba kila mmoja alikuwa na pendezwa na mwenzie, na wengi walikuwa wanahisi kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimetengeneza utofauti mkubwa kati yao ni kipaji kikubwa cha Aslay ambacho alikuwa nacho, lakini pia kingine ni ile zana ya watu wengi kwamba Wawili, mastaa wawili ambao wana uwezo mkubwa hawawezi wakakaa pamoja, kwa sababu kila mmoja ana nafasi kubwa na ana uwezo mkubwa kuliko mwenzie, jambo ambalo limekuwa tofauti sasa.
ati salamu ulizoni.
Tayari wameamua kuthibitisha na kuonekana dhahiri kwamba ni watu ambao wanaweza wakafanya kazi wakiwa pamoja, ni watu ambao wanaweza wakasimama na kufikisha mbali zaidi muziki wa Kitanzania, lakini pia ni watu ambao wanaweza wakairudisha yale mahusiano ya awali. Ikumbukwe kwamba kipindi cha Yamoto Band watu waliokuwa na majina makubwa sana pale, Aslay na Mbosso ni watu ambao kikweli walikuwa na majina makubwa. Hata baada ya kuondoka Yamoto Band, watu ambao walitangulia kufanya ngoma pekee yao na kuwa na majina makubwa ilikuwa ni Aslay na Beka. Beka ambaye yeye pia alitamba sana na moja kati ya kibao ambacho ilikuwa ni hit song kubwa sana ni Bebe. Ilikuwa ni ngoma ambayo kiuhalisia alitamba nayo vizuri kabisa na ni miongoni mwa watu ambao walikuwa tayari wameshatangaza majina hayo. Hebu msikie Aslay hapa akiendelea kuimba wimbo huo wa Mbosso kwa ufundi mkubwa kabisa.
Ati salamu ulizonitumia zimenifikia, nipo salama hata usijali, nalishwa vitamu vinono na jiria, biriani ya ngamia, penzi twadalika napo kidali, nimekusahau nakumbuka tu lako jina kidogo angalau meng'oa mizizi sokukata shina, penzi wakapanda dau mjini baba pesa fitina, mimi ukanidharau visenti haba mfuko mechina, na ndo uwezo wangu ulipoishia, ningekupa nini tena? Kura yangu ya kupapasia ukumeza ukatema, mi sina gari ningekupa ati salamu.
Yes. Na hapa kizuri na kikubwa zaidi ni kuonyesha ni kwa namna gani vijana vipaji vyao vimekuwa vikubwa, lakini pia hii itakuwa ni furaha kubwa sana kwa mashabiki zao na wapenzi wa muziki wa Yamoto Band enzi hizo, tangu wamekuwa pamoja mpaka sasa. Ukiwalisia kama ulizoea kuwaona watu wakiwa pamoja, pindi wanapokuwa wanafarakana, wanaoumia zaidi ni mashabiki, kwa sababu wao matarajio yao makubwa yanakuwa ni kuwaona watu hao wakiendelea kuwa pamoja. Furaha yao kubwa ni kuendelea kuwaona wakiendelea kufanya muziki kwa pamoja. Kiuhalisia ni fahari na ni kitu ambacho kila mmoja lazima ajivunie, kwa sababu pindi vijana wadogo kama hawa wanapokuwa na zile tofauti, kwa namna moja ama nyingine inakuwa haileti picha nzuri sana kwa game yetu ya Bongo Flava. Na sasa kila mmoja anaenda kuchukua njia yake, kila mmoja anachukua safari yake, lakini kubwa zaidi ni ile kwamba tayari kila mmoja anatambua mchango wa mwenzie katika maisha yake, kila mmoja anatambua thamani ya mwenzie katika maisha yake na mambo kadha wa kadha. Ndugu mpenzi mtazamaji, naamini unaweza kuwa na maoni yako juu ya swala hili. Nini comment yako juu ya Aslay kumaliza tofauti na ndugu yake Mbosso Khan na kuendelea kuipeperusha vema bendera ya Tanzania ndani na nje ya mipaka ya Tanzania? Acha comment yako hapo na mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.